Sasa unaondoka kule, alafu sasa ndio unasema kwamba aha, Mungu ninakutii. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakapomtii Mungu kuna nguvu hautatumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu ambavyo ninajaribu kuangalia na lazima tukubaliane, tufanye research. Jana nilikuwa ninaangalia makanisa 10 makubwa duniani. Nafikiri kama sio matano ni 6 yapo Afrika, Nigeria. Makanisa makubwa sana. Tumeelewana? Alafu mengine hapo Ulaya huko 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 huko. Lakini kwenye research nyingine ya maombi ya watu wanaofunga, Afrika wanaongoza. Afrika kuna mtu anakupigia siku 120. Huyo ni Mwafrika mmoja, alafu bado tu mambo ni magumu. Tumeelewana? Kati ya eneo ambalo shetani anapigwa ni Afrika. Labda nafikiri kutokana na ile hali ya Uafrika tulionayo. Lakini kati ya bara ambalo bado linajikongoja ni Afrika. Shida ni moja. Mwenzangu kule Ulaya anaelewa kitu, anakifanya kama kinavyotakiwa. Nina darasa moja la watu fulani ni wa Canada. Inapofika dakika kadhaa kabla ya somo, wananipigia simu. Pastor, pastor, jiandae. Mwingine ananipigia simu nusu saa, jiandae. Mwingine hivyo hivyo. Mungu atusaidie sana. Na madarasa haya ninayo pia Tanzania, lakini najiuliza mbona huwa Tanzania hakuna pastor tunashindwa kumaanisha. Mwambie mwenzako tunashindwa kumaanisha. Misisimko ni mingi, kukurupuka ni kwingi. Tumeelewana? Na kipimo cha muombaji sio kutoa machozi mengi wala makamasi mengi wala kugaragano, umaanishaji. Kipimo cha muombaji sio siku 60 mlimani au siku ngapi, no, umaanishaji.